Ndio ulichokuwa unakitaka hiki. Eh? Eh? Sasa nini maana hela yangu hutaki kunilipa wewe bwana? Na sijui kosa kitu gani? Yaani kosa langu mimi kukopesha hela wewe kaka. Sasa sisi nyumbani kwetu kojani, ukilala tunakulalia, ukiinuka tunakunikia, ukiinama tunakuinamia, ukikojoa tunakukojolea. Sasa ulichokitaka utakipata. Eh? Haya. Tumalizane bwana. Hamna haja kusumbuana sumbuana, lakini namboni bana. Oa. Yaani umenikimbia hapa, ukajua saa ingine utanikimbia. Sikimbiliki. Yaani wewe na mimi tutakula sahani moja. Kama hujanilipa hela, utanilipa kitu chengine, tutajuana. Eh? Binadamu wa matundu saba, ukinipa tundu lako la saba tutamalizana tu kijana, usijali wala nini. Si umekataa?
Shogangu mambo.
Poa.
Yaani mwenzio huku mimi mgeni. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuulize, mama akanituma huko kaniambia eti niulize watu mashineni wapi.
Mashineni wapi?
Usia. Angusha papa. Mjini shule, shamba kilimo. Nyau, unamwogopa mtoto mwenzio?
Karibu.
Asante.
Karibu, msaidie nini?
Mimi tena. Mimi ndo mother house katika hii nyumba.
Kumbe shemeji. Hey. Kumbe shemu.
Yeah.
Karibu sana.
Afu hapana bwana. Mimi sitaki uniite shemeji.
Oh, unaitwa nani?
Niite Shakila Madavidavi.
Dafula. Tamu.
Dafula. Wewe. Yaani ndio amechukua hela yangu?
Ndio. Wewe koma maneno nikachukua hela yako. Wewe vipi? Afu vitoto vingine vimechanganyikiwa macho bado vidogo. Afu eti nimechukua hela yako, umechukua saa ngapi? Wewe ndio unanishikia kisu unataka kunitoboa utumbo. Hivi Dafula, mimi naweza kumshikia yule kisu?
Siku hizi ujambazi umeanza eh? Sasa wewe mtoto, yani leo nakukomesha. Mama yako anakulea vibaya kumbe lea mpumbavu mkubwa. Njoo njoo.
Oh, sawa. Nashukuru kukufahamu. Sawa, mimi naitwa Sureji.
Wow, jina lako zuri. Limeendana na sura yako.
Nashukuru.
Jamani, shemu lako ni zuri.
Sema mlango uko wazi. Unaweza ingia tu.
Hapo ndio neno la shemeji, jibu liweke pembeni kwanza. Ila sawa, tutaongea.
Brother pia alikuwa ametoka. Kuna mtu sio tunamuona hapo kati sijui.
Karibu sana kwa sababu ni nyumbani.
Haya.
Haya. Jisikie uko nyumbani eh?
Haina shida, asante.
Wewe hiyo hela dada Aika hiyo.
Hiyo na dada Aika. Huyo Aika ya chizi mpaka kupe hela. Ilikuwa 10,000, nyingine iko wapi? 6,000 lea.
Nimekula chips.
Nini? Hizo mpumbavu eh. Yaani hela yangu mimi kala chips. Umenisahau, nitakubaluza wewe. Sasa sikiliza, hii hela hii utailipa iwe isiwe. Yaani unaniharibia ratiba zangu mimi wewe.
Koma mama yako.
Unaniambia mimi koma? Yaani umekula yangu, alafu unaniambia koma. Hivi unajielewa wewe? Sasa kumkuja kufanya nini?
Nimekuja kwa mpenzi wake Daika kuja kumchuna hela.
Aha, kwa hiyo kama ukuja kwa mpenzi wake Daika ndio kila unakutana njiani nataka umkabe. Sasa wewe sikiliza, uende kaambie mamako akulee vizuri.
Afu na hicho kitu kidogo chako hicho nitakuja kukipiga piga makofi muone na shogo lake lile. Kaa mwiko. Subiri siku nyingine nikikuona na kuchoma choma visu kweli wewe. Na nilikuwa ni huruma tu. Jamani, hapa mchana ishapita na soda yangu hapa nimeshiba mtoto wa matuna mie.
Kama umeshusha pumzi umechoka.
Tena baada sala nimechoka. Unajua kuchoka? Nimechoka na nimechoka tena. Hapo napoona nimetoka nyumbani kwako. Yaani nimekaa kukusubiri. Hapo napoona nilikuwa nishakata tamaa narudisha zangu lizigo nyumbani.
Pole, mimi sinajua leo siku yangu ya kliniki, nimetoka kliniki hapa nimerudi niko hoi.
Haya dadangu, mimi ningejuaje? Na namba yako ya simu sina.
Pole bana.
Asante. Haya, mzigo wetu ndio huu hapa. Picha.
Hem, nione.
Labda sawa. Pesa kwanza, mzigo wako mimi nakugea.
Aika. Hivi nimekupa advance sijajua kama mzigo utaniletea leo nikakudhulumu kweli. Nioneshe nione afu nakupa hela yako.
Shukuru Mungu na hali yako inakuonea huruma.
Asante kwa kazi nzuri ulifanya.
Ni kazi
Maana hiki kipengele kwangu kilikuwa kigumu sana.
nikamata sijui ingekuwaje. Wewe unajua timbuli la yule Datuna. Angenikamata
Yule tena nyoka kuzimu nisimjue.
wewe acha. Haya dasala tumalizane ili mimi nijichenge bado mapema. Si unajua muda wa mshemishe.
Aika, nimetoka kliniki sina hata hela leo. Ila niache siku mbili hizi nitakuletea.
Dasala ushaanza kuharibu. Yaani hapo ushaanza kuharibu dadangu. Yaani mimi hapa nilikuwa na bwana nitoe hicho changu niondoke. Nikashushia hata hilo nani pesa ya baridi kwanza, mambo mengine yakae sawa.
Sababu umenung'unika na kazi nzuri uliyoifanya. Acha mimi nikupe afu nitaenda kwa doya wapangaji wenzangu.
Hayo ndo mambo sasa. Unajua pesa ndo kila kitu mjini.
Hapana. Umeona eh? Aya, hii hapa. Aya.
Asante.
Usiponiona wiki mbili ijayo mbele nitakuwa nishaondoka kujifungua nyumbani sababu mimi uzazi wangu unakuwa wa shida sana. Hivyo natakiwa nifanyie operation. Sasa unajua huko nyumba za kupanga nani atakayeniangalia?
Pole dadangu, hizi zote ni changamoto za maisha. Ila sasa hapo mchawi nini? Mchawi namba hesabu. Haya dadangu.
Aya, naomba dua. Si unajua na uzazi nusu kifo.
Usiseme hivyo bwana. Kufa ni aula pia. Haya yote na yote tuachane nayo. Acha mimi niende zangu.
Aya, asante pia.
Uendapo tukutakie safari njema.
Aya, asante.
Wewe kutembea pamoja mnamaanisha nyie mnakaa pamoja, se? Nipo sawa?
Hivyo brother, unajitambua kweli kichwani kwako? Unajielewa kweli?
Sio najielewa. Kanibia wallet yangu yule. Nesi kupitia wewe nitaipata.
Sasa vipi? Hata kama kakuibia waleti wewe ndio nimekuibia mimi. Hivyo unajitambua kweli au za mwako?
Unacheka nini bwana?
Umenifurahisha kwa sababu unaongea pumba. Kakuibia.
Nakufurahisha au sio? Nachekesha.
Yaani wewe brother za mwamo kweli. Yaani kwa na akili timamu.
Za mama au sio?
Hebu niachilie kwanza.
Sio nikuachie, alafu unavimba mbele yangu hivyo. Mmeni disappoint sana kuniibia wallet yangu.
Brother niachie.
Ili weje?
Naomba uniachilie.
Ili weje?
Niachie hapo kingine. Elewa kwamba mimi sijakuibia wallet wako. Aliyekuibia wallet yako nadhani mlikuwa mnakimbizana kule. Brother naomba niachilie. Sitaki kunitia aibu barabarani. Naomba niachilie. Sina skendo za wizi. Sijawahi kuiba. Brother naomba niachilie. Nakwambia tena niachilie.
Nyinyi wote ni marafiki. Na inaonekana wazi tabia zenu zote ni moja. Sasa nahitaji wallet yangu.
Hebu niachilie.
Sio nikuachie, nahitaji wallet yangu.
Brother niachie. Niachilie moja. Niachie. Mbili.
Niachie. Tatu. Niachilie. Wewe kidume kweli? Kidume kweli nakuuliza?
Unanionaje?
Mwizi!
Nini?
Mwizi jamani, mwizi!
Ondoka haraka, ushaitiwa mwizi, ondoka.
Basi najikuta mwanaume kweli. Unajua kuonyesha wanaume
Ila mapenzi ya uongo yameathiri, hakuna gadoa. Wengine bongo hatuna dili, kula yetu anaijua Mola. Wachawi wana
Unajua mimi nakupenda sana.
Nami nakupenda zaidi yako.
Kweli?
Kweli. Yaani kiukweli navuta picha. Wewe kipindi una miaka 18, miaka 20 20 ulikuwaje? Yaani nahisi kabisa ni magari yanapishana pishana.
Yaani huwezi amini, nilikuwa bomba kinyama.
Naona sio mpaka leo bado nakaswa kidogo bomba.
Umeona eh? Nilikuwa bomba yani.
Na kweli. Kikweli I love you so much.
I love you too, baby.
Kama ningekuwa na pesa kwa mambo unaonipa wewe, ningejenga hata nyumba.
Kweli?
Na kama nikizipata nitakujengea nyumba.
Wow.
watoto.